Serikali tunafahamu kwamba bei ya mbolea imepanda sana na imekuwa ni outcry kwa wakulima, na tunafahamu kwamba msimu wa kilimo umeanza. Kuna ambao mvua za vuli walitaraji kupanda, lakini kumekuwa kidogo kuna upungufu wa mvua, lakini maeneo mengi, baadhi ya maeneo kwenye nchi yetu mvua zimeanza kunyesha za masika. Na kwa taarifa za TMA tutatarajia mwezi huu Januari mpaka mwishoni kuendelea kuwa na mvua mpaka Februari, na tunaweza kupata baadhi ya maeneo kuwa na mvua za wastani, wengine maeneo mengine chini ya wastani. Cha kwanza nitaka niseme kwamba maeneo ambayo ni ya mvua za chini ya wastani, especially baadhi ya mikoa ya Central Corridor, serikali tulichukua hatua ya kwanza kwamba kuhakikisha kuna alternative crop, zao ambalo litaweza kuwasaidia wakulima kupata kipato. Tumegawa mbegu za alizeti katika maeneo hayo, zaidi ya tani 1600 tumeshawagawia wakulima, na tunaendelea kusisitiza kuwataka wakuu wa mikoa wa maeneo hayo kuhakikisha kwamba kwa taarifa wanazozipokea za hali ya hewa, maeneo ambayo tunaona kwamba mvua zitakuwa chini ya wastani, waendelee kuwasiliana na sisi wizara kwa ajili ya kuendelea kuwapatia mbegu za alizeti ambazo watazigawa kwa wakulima, ili wakulima waweze kupata zao ambalo litawapatia kipato na linaweza kuhimili ukame. Tuna mazao kama mtama na mazao mengine. Tumetoa mwongozo ambao umeenda katika mikoa wa aina ya mazao kulima kutokana na ikolojia na hali ya hewa ilivyo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo nataka tu niwahakikishie Watanzania kwamba hakuna Mtanzania atakayekufa njaa kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Kwa sababu kama serikali tuna reserve ya chakula ya kutosha zaidi ya metric tons 200,000 za mahindi tunazo, tunao mpunga. Kwa hiyo tuna coordinate na mikoa husika mahali ambapo price ya mazao ya mahindi itakwenda juu sana, tutapeleka mahindi kwa ajili ya kuwauzia na hatutowapa wafanyabiashara kwenda kuuza wao. Tutahakikisha kwamba sisi wenyewe kupitia halmashauri husika tutafungua vituo na mahindi yatauzwa retail kwa wakulima kwa bei ambayo ni nafuu, ili kuuzia wananchi bei ambayo ni nafuu ili waweze kukidhi na kupata mahitaji yao. Lakini cha pili ambacho nataka niseme ni kwamba wananchi ambao wana reserve ya mazao ya chakula waendelee kuyahifadhi, kwa sababu tunaweza tusipate chakula bumper harvest kama mwaka jana. Tathmini ya awali inaonyesha kwamba uzalishaji wetu kwa pamoja na upungufu wa mvua hizi, uzalishaji wetu mwaka jana tulikuwa wastani wa asilimia 125 mpaka 27, lakini tunaweza safari hii tukashuka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa tukawa asilimia kama 100 na isiyozidi na 10. Kwa hiyo bado tuna project kwamba kwa nchi nzima bado uzalishaji wa chakula unaweza kuwepo, lakini uzalishaji wa chakula umekabiliwa na changamoto ya bei ya pembejeo kubwa sana. Na sisi kama serikali mnafahamu miaka 2015, 16, 17 serikali ilikuwa ina utaratibu wa kutoa ruzuku za pembejeo. Ni ukweli usiofichika kwamba ruzuku ile ilikuwa abused. Kwa hiyo sisi kama serikali sasa hivi tuna design model. Tumeshafanya majaribio ya baadhi ya mazao ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia iliweza kutoa ruzuku katika mazao kwa majaribio. Kama mnafahamu, wakulima wa korosho wanafahamu tumewapa ruzuku. Serikali ya Mama Samia imetoa ruzuku ya thamani ya bilioni 61 msimu uliopita wa pembejeo. Pamba tumewapa wastani wa bilioni 50 ruzuku. Kwa hiyo tulitumia mazao hayo kama modo ya kudesign njia ambayo tunaweza kufanya ruzuku kwenye mazao mengine. Kwa hiyo leo nakutana na wasambazaji wa mbolea kwanza kuangalia bei inavyokwenda, na TFRA tuko naye kama regulator, lakini nataka niwahakikishie wa Tanzania kwamba inawezekana kabisa kwamba sasa hivi tukawa na changamoto ya muda mfupi, lakini tuta design model ya kusupport pembejeo za mbolea ambayo itakuwa sustainable na ambayo itakuwa haina mianya ya upotevu kama ambavyo imekuwa huko nyuma, kwa sababu ni hasara kwa nchi serikali kutoa fedha kwenye ruzuku halafu ile ruzuku haimfikii mkulima ambaye tunatarajia imfikie.
Kwa hiyo tumeanza majadiliano na leo tutaanza majadiliano na makampuni ya usambazaji wa mbolea, na kama mnavyofahamu, Rais ametuagiza kama Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba tunakuja na suluhisho la kukabiliana na changamoto hii ambayo inatukabili. Bei ya mbolea imetokana na mabadiliko ya bei ya dunia, na mkitazama kwamba bei ya mbolea katika nchi yetu, FOB rates za toka mwaka 2021 Januari, mbolea kama DAP ilikuwa ni wastani wa dola 400, 410, lakini leo iko dola 800 karibu na 70. Kwa hiyo ni imedouble mara mbili kwenye FOB rate. Ukiangalia mbolea kama urea imetoka wastani wa dola 300 mpaka karibu dola 790, 800. Kwa hiyo na yenyewe imedouble kama mara mbili. Ingawa kwa trend ya dunia sasa hivi inaonyesha kwamba bei ya urea kidogo inaanza kushuka, lakini impact ya kushuka kwa bei ya urea katika soko la dunia ambayo leo inaonekana kwetu itachukua muda wa mwezi mmoja miwili, na sisi huo ndio msimu wa kukuza mazao yetu. Ukiangalia mbolea kama CAN kwenye bei ya soko la dunia imetoka wastani wa dola 170 mpaka karibu 280, 285. Kwa hiyo impact yake ni kwamba bei ya mkulima wa Rukwa na yenyewe imedouble. Sasa hivi najua DAP imefika karibu shilingi 100,000, 110,000 katika baadhi ya maeneo. Kwa nataka niwape tu one message wakulima wa nchi hii. Si kwamba jambo hili hatulifahamu. Tunalifahamu. Na nataka niwahakikishie, niwape confidence kwamba inawezekana tukachukua hatua tukiwa tumechelewa, lakini hatua tutakayochukua itakuwa ni ya uhakika kwa muda mrefu na haitokuwa majonzi tena kwa wakulima kwenye swala la bei za pembejeo. Kwa hiyo tunaanza majadiliano leo na wasambazaji ambao ni waagizaji wa mbolea, ambao tutajadiliana nao njia ambayo tunaweza kufika mahali bei ya mbolea ikashuka na kuweza kumsaidia mkulima angalau mbolea ya kukuzia akawa na confidence ya kuweza kwenda shambani bila shida. Najua tunakabiliwa na changamoto mbili sisi wakulima wa nchi hii. Tunakabiliwa na changamoto ya hali ya hewa, lakini tunakabiliwa na changamoto ya bei ya mbolea. Kwa hiyo nataka niwape tu confidence kwamba hili tunaanza kulifanyia kazi immediately kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na tutawapatia majawabu ya uhakika. Kuhusu swala la hofu ya nchi kuingia katika njaa, tunaweza kuwa na hofu ya kupungukiwa na uzalishaji, lakini hatutokuwa na hofu ya njaa kwa binadamu, kwa sababu tumeshajiandaa, tuna reserve ya chakula cha kutosha. Hata kama mazao yatafanya nini, yatapungua katika kiwango cha uzalishaji. Lakini kikubwa nachosisitiza, maeneo ambayo yameanza kupata mvua za kutosha, hata maeneo yetu ya nyanda za juu kusini ambayo ni basket yetu ya uzalishaji wa mazao ya chakula, tumegawa mbegu za alizeti. Tunataka wakulima walime alizeti as a cash crop, zao ambalo litawapatia nini? Fedha, ili waweze kuhimili upungufu wanaopata katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Kwa hiyo hili nitaka ni communicate kwenu, na majadiliano yetu yanaanza leo. Nadhani sio muda mrefu tutakuwa na majibu ya uhakika juu ya mwelekeo tunaokwenda nao kama pamoja. Ipo mijadala inayoendelea katika mitandao ya jamii, kwa nini nchi zinazotuzunguka bei yao ya mbolea iko chini. Kila nchi ina instrument na mechanism yake ambayo imetengeneza, na sisi kama Wizara ya Kilimo tunatengeneza mechanism ambayo itakuwa ni ya muda mrefu kuweza kukabiliana na jambo hili. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba anahitaji solution ya muda mrefu kutoka kwetu wizara, na sisi tutaipata hiyo solution hivi karibuni ambayo itaweza kulitatua hili jambo. Nawashukuruni sana.